Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba muda huu mko katika Salam TV, ikawa macho yenu hayo yatakuja kutoa ushahidi siku hiyo ya Kiyama. Al-ainu bima ra'at wal-udhunu bima sami'at, macho yatatoa ushahidi kwa yale mlioyatizama kweli kuwa muda huu ulikuwa katika Salam TV unatizama mambo ya kheri yanayoonyeshwa. Vile vile masikio yatatoa ushahidi kwa yale uliokuwa ukiyasikiliza, kwa yale uliokuwa ukitumia hayo masikio kusikiliza. Ajabu kubwa ndugu zangu Waislamu, leo hivi watu katika masikio yao wanasikia vitu ambavyo kwamba havimuridhishi Allahu tabaraka wa taala, wala kusikiliza vitu ambavyo kwamba vitazidisha imani zao, bali wewe umekaa huku ukisikiliza Salam TV kwa vitu ambavyo kwamba vitakuwa ni vyenye sababu huenda nafsi yako ikawa ikapata kheri kwa sababu ya kusikiliza. Na hapa tunajikumbusha vile vile, kwa sababu al-yawm tutakuwa ni wenye kuendeleza na ile mada ya kuhusiana subira kuwa ni tabia ya Muislamu. Muislamu anastahili kuwa na subira na kuvumilia maudhi. Kwa hiyo leo insha Allah, kama nilivyoahidi katika muda ule, leo tutakuwa ni wenye kuona visa ambavyo kwamba vinawazungumzia watu waliokuwa na subira na maneno ya watu walioyazungumza yanayoonyesha subira. Lakini tutambue ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo kwamba litakusaidia wewe kufanya subra ni wewe kukumbuka neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaweza kufanya subra. Fa inna Allah 'ala al-'abdi min an-ni'ami akthar wa akthar mimma faqada fi al-musiba. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana kwa mja wake kuliko zile neema ambazo kwamba zimeharibika kutokamana na misiba unayoipata. Unapata misiba fulani, unapata majaribio, kazi inaisha, unapata majaribio, unagongwa, unavunjika, unapata majaribio, unatukanwa, unapata majaribio, unaibwa, unapata majaribio. Hayo neema hizo zilizoibwa ni ndogo sana kuliko zile alizokupa Mwenyezi Mungu. Fa idha tafakkara fi dhalik hanat alayhi almusiba wa arafa fadlullahi alayhi. Pindi unapokuwa unalikumbuka hilo, basi huo msiba kwako utakuwa ni mdogo. Utaona msiba huo ni wepesi, utaweza kufanya subra na utaweza kujua fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Vile vile mtu aliyopata msiba, kama anna ala almusab an ya'lama anna ma asabahu bisababi dhunubihi. Lazima mtu anayepata masukosuko, mitihani mbalimbali, muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupima kuona imani yako, na muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupa mitihani kwa sababu ya maasi yako. Qala ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mwenyezi Mungu husema kuwa ile misiba inayokuijieni, ile mtihani mnayoipata, basi inatokamana na yale mliyotanguliza katika mikono yenu na yale madhambi mnayoyafanya, na Mwenyezi Mungu anawasamehe mambo mengi sana.
Kwa hiyo fa idha tadhakkara dhalika awjaba lahu at-tauba wal khawfu min iqabati ashaddu. Vile vile mtu unapokuwa umelikumbuka hilo, basi utawajibika kufanya tauba. Fa idha tadhakkara dhalik awjaba lahu at-tauba, mtu atakapokuwa amelikumbuka hilo kuwa kuenda misukosuko ninayoipata inaweza kuwa inatokamana kwa sababu ya maasi yangu, ukafanya subira na ukatubu kwa Allahu subhanahu wa ta'ala ili ya kuondolea hayo matatizo. Wal khawf min iqabati ashad, na kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatubia ukaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndilo lilokuwa bora. Fa inna adhaba dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, kwa sababu adhabu za duniani ndugu zangu wa Islam ni nyepesi sana kuliko adhabu za akhira. Lazima mwanadamu uwe ni mwenye kufanya subira katika hali yoyote ile, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuletea mitihani ili ya kusamehe madhambi yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, yusib minhu, humpa mitihani mingi. Ndio kwa maana mitume walikuwa na mitihani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawapenda, na wao ndio mifano ya sisi tunaoigia subra. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kutuambia akasema kuwa inna idhama aljazai ma'a idhami albalai, ukubwa wa malipo unakwenda sambamba na ukubwa wa majaribio. Unapopata majaribio mengi mno, basi ndiyo ujira mkubwa utakaoupata katika mitihani hiyo. Utakapopata mtihani mingi sana, basi moja kwa moja ukafanya subira, thawabu ya subira hiyo, na kwa sababu msiba ni mkubwa, utaumiza roho yako sana, lakini ukafanya subira, basi kutokamana na ukubwa na jinsi ulivyojihisi, ndivyo ujira wako utakuwa mkubwa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu ama akimpenda mtu humpa mitihani, humjaribisha. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia na misukosuko na majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni mwenye na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumridhia. Waman sakhita falahu sakhatu, na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukasirika, hajatambua kama huu ni uamuzi wa Allah, na uamuzi wa Allah ni wa uadilifu, na Mwenyezi Mungu hahukumu kibaya kwa mtu, akawa ni mwenye kukasirika, basi Mwenyezi Mungu atamkasirikia, hatompa thawabu za kufanya subra, na huenda akazidishiwa katika huo mtihani wake. Na mtihani ni kitu kinatarajiwa katika maisha ya kila mtu, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu asitupe mitihani ambayo kwamba hatutoweza kuvumilia. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma yazalu albala'u bilmu'min, hayatakosa majaribio kwa mu'min juu ya nafsi yake. Lazima wewe mu'min utapata majaribio. Utajikuta wewe ni mu'min kabisa wa imani, lakini umelala njaa. Utajikuta wewe ni mu'min umekosa hiki na hiki. Mwenyezi Mungu anakujaribia, Mwenyezi Mungu anakupa mtihani. Utajikuta wewe ni dai, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtihani, watu wengine wakawa wanakutusi, hata vile vile unawatolea dawa. Watu wengine hata vile vile wafikie kutokukubali maneno unayowaambia na kukusengenya, na hali ya kuwa unawaambia haki. Hayo yote ni majaribio ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakupa, na majaribio hayatakosa kupita juu ya nafsi ya mu'min. Wa waladihi, Na majaribio mengine yatapita juu ya watoto wako. Wa malihi, hata katika mali yako majaribio na testi hazitokosa kuingia katika mali yako. Leo utakuwa na mali usikie imeibiwa, gari limeanguka, hili limekuwa hivi. Mwenyezi Mungu anapitisha majaribio yake juu ya gari lako. Hatta yalka Allah wama alayhi khati'a. Lengo kubwa Mwenyezi Mungu anakupa mitihani hiyo ili uweze kuja kukutanana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hapana juu yako kosa lolote. Hilo ni kadri muda mwingine Mwenyezi Mungu huwapa watu misukosuko kwa aina kama hii. Na ndugu zangu Waislamu, tukilitambua neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama akilizungumzia binti wake, akiliambia binti wake akisema, waqad arsalat ilayhi tatlubu hudurahu. Mtume binti wa Mtume alimtuma mjumbe aende kwa Mtume amwambie kuwa aende kwake. Yani binti wa Mtume alikuwa anamuita Mtume. Idh waladuha qad ihtudhira, pindi mtoto wake alikuwa maututi sana. Yani binti wa Mtume, mjukuu wa Mtume alikuwa maututi sana. Kwa hiyo binti wake akatuma mjumbe aende kwa Mtume amuite Mtume kuwa mjukuu wake ako maututi. Faqala lirasuliha, Mtume akamwambia mjumbe yule aliyotumwa na binti wake, akamwambia aqri'uha salam, akamwambia jambo la kwanza, ukirudi kule mtolee salam. Waqul laha, na umwambie inna Allaha ma akhadha wa lahu ma a'ta, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni la kwake Allah subhanahu wa ta'ala lile unalolichukua na lile unalolitoa ni la Allah subhanahu wa ta'ala, na ni la kwake Allah subhanahu wa ta'ala lile analokupa wewe, na akiamua kulitoa ni lake. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia kukupa mtoto ni la mtoto yeye, kiumbe hicho ni cha kwake, na vile vile akitaka kuchukua yule mtoto anamchukua kwa sababu yeye ndo alimkupa. Ni maana ya maneno hii. Vile vile wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na akamwambia umwambie kila kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kinakwenda kwa muda maalumu. Kwa hiyo usiwe na pupa, kuwa na subira. Kama mtoto atakwenda, kama Allahu atamchukua, basi muda wake maalumu ndio huo. Lazima ufanye subira. Kama mali itamalizika, basi jua muda wake maalumu ndio huo. Kuwa na subira, usipupepupe wala usipape. Vile vile huo ni mwenye kujua kuwa kila jambo linalokusibu linakusibu kwa kadri ya muda wake. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, nafsi haifi isipokuwa inakufa kwa muda wake maalumu ulioandikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akazidi kusema faltasbir waltahtasib, mwambie afanye subira binti wangu, na vile vile amwachie Mwenyezi Mungu na atarajie kwa Mwenyezi Mungu malipo ya subira. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunza binti wake kuwa na subira katika hali inayomtokea ya ugonjwa, katika hali itakayotokea watoto zake, katika hali yoyote ile. Na hivyo hivyo mwanamke anavyostahili kuwa na subira katika hali ya nyumbani kwake, ajue kwamba yale ambayo kwamba hajakuwa sawa katika unyumba wake, subira inaweza kumfanya kufaulu, basi akaanza kuyaona mazuri yanayotoka ambayo kwamba hayajakuwa pale katika ule mji. Ndugu zangu Waislamu, wa amma ihtimalu al-adha fahuwa as-sabr walakinahu ashaq, kuvumilia maudhi kwa kweli hiyo ndiyo subra, walakinahu ashaq, Lakini jambo hilo ndugu zangu Waislamu si lepesi, si lepesi. Mtu anakuudhi, viumbe vinakuudhi, vinakufanyia haya na haya, lakini ukafanya subira ni jambo kubwa. Wa huwa bidhaatu sadiqin, na hiyo subra, kuvumilia maudhi, ndiyo bidhaa ya watu wa kweli, ndiyo bidhaa ya watu wenye kusema ukweli na wenye kusadikisha ukweli. Wa shi'aru salihin, na ndiyo bidhaa, subira ndiyo alama ya watu wema, wanavumilia kila kitu wanachokipata. Wa haqiqatuhu an yu'dha almuslim fi dhati llahi ta'ala, na hakika ya subra na kuvumilia maudhi basi ni Muislamu kuvumilia kwa ajili ya kumridhisha Allah, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasbir wa yatahammal, basi Muislamu kwa ajili ya Allah na kutaraji malipo ya Allah, kama tulivyosikia katika maudhui iliyopita, basi anafanya subira na anavumilia. Fala yaruddu sayi'ata bighairi alhasana, basi mu'min hakabaliane, yani mu'min halipize kisasi juu ya baya kwa baya, kuwa fulani amenifanya hivi na hivi na mimi nitamuonyesha. Unashindwa kufanya subira. Kwa hiyo ubaya wewe ule mwingine kakufanyia ubaya na wewe wataka urudishe kwa ubaya, sivyo mu'min anavyofanya. Na wala huwezi kuadhibu kwa sababu umeudhiwa, na wala huwezi kunani hii, wala huathirike kwa sababu ya linaloguza hadhi yako, yani huathirike. La yataathara li shakhsiyatihi maadama dhalika fi sabilillah, haathirike na lile jambo kwamba linaguziana yani linaloguza heshima yake. Hata kama mtu amekufanyia maudhi ya kudhalilisha heshima yako, basi unafanya subra, haurudishe kwa ubaya. Na mitume ndugu zangu Waislamu ndivyo walivyokuwa. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kuwa Abdullah ibn Mas'ud kuwa kaanni andhuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kana kwamba ninamtizama mtume sallallahu alaihi wasallam, yahqi nabiyan, akimzungumzia mtume katika mitume salawatullahi wasalamuhu alaihim, lakini ni yeye mtume mwenyewe. Darabahu qaumuhu faadmauhu wa huwa yamsahu ad-dam an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Watu wake wamempiga huyu mtume na huku atoka damu katika uso wake, lakini la staajabu wanafanya subra, huku akisema e Mola wangu wasamehe hawa watu, kwa kweli wanachokifanya hawakijue, hawakijue wanachokifanya, wala hawajajua heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo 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 na madai wanastahili kuwa hivyo kama mtume alivyokuwa. Maudhi yoyote utakayopata katika dai, wewe ni imamu, wewe ni shekhe, wewe ni amiri, wewe ni kadhi, wewe ni nani, katika hali yoyote ile ulikuwa ukaudhiwa na watu unaowafanyia dawa, wakakutukana, wakakusengenya, wakakataa kuchukua maneno yako, unaposimama kusomesha wananyanyuka wanakwenda kama vile hawataki, basi lazima uvumilie. Huenda watu wengine hudharau madai kwa sababu hawajue value ya hao madai. Ndivyo sababu Mtume alisema kuwa wasamehe hawa watu, hawajue value ya maneno ninayowaletea, na huenda hata hawajue kima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni nani anafanya subra na udhika na maudhi kama haya na anafanya subra? Na siku zote anayekufanyia maudhi hauyaondoe maudhi hayo kwa kumuudhi vile vile, bali unayaondoa kwa kufanyiana wema na yeye na kufanya subra na kumuhusia. Angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na subra. Ni mangapi amefanywa kabisa, lakini akafanya subra. Katika Hudaibia, Makuraish wanamwambia leo hutofanya mwaka huu hija. Amekuja na masahaba zake wameazimia kufanya hija, anaambiwa leo rudi, utafanya mwaka mwingine.
Mtume anafanya subira, anamwambia masahaba turudi, lakini subira hiyo ilitoka ndani yake kheri, na mwisho walikuwa ni mwenye kufungua mji wa Maka kwa sababu ya subira aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu Waislamu, hiyo ni katika picha inaonyesha ihtimalul adha, kuvumilia maudhi aliyokuwa nayo Mtume. Watu wa Taif walimpiga Mtume, lakini akavumilia, wala hakulipisha kisasi kusema kuwa na hao wa malaika wa jabali waangushie majabali ya Maka yale marefu marefu. Alikuwa ni mwenye kufanya subra. Wa suratun ukhra lahu, picha nyingine kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kasama yauman mala, aligawa Mtume siku moja mali. Yani na mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka katika vita yoyote ile, ile minyago walioipata katika ghazwa hizo, basi Mtume alikuwa akigawa ile mali. Vile vile na mali ya Baitul Mali alikuwa akigawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume anagawa mali sallallahu alaihi wasallam, faqala ahadu al-arabi, basi bedui mmoja akasema kismatun ma urida biha wajha Allah. Angalia watu wasiokuwa na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama watu wasiokuwa na adabu mbele ya wadai ama mashekhe. Basi huyu bedui akasema hivi, akasema kuwa kwa kweli ugawaji huu haujakusudiwa dhati ya Allah. Hajaridhika na jinsi Mtume amegawa. Hakuna anayeweza kugawa kushinda Mtume na uadilifu aliokuwa nao, lakini ukosa adabu akasema hivyo. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neno hilo likamfikia Mtume kuwa fulani amesema hivi na hivi, hajakuita mwadilifu. Basi jambo hilo likamkera Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha Mtume akasema, yarhamullahu akhi Musa lakad udhiya biakthara min hadha fasabara. Mtume akafanya subra baada ya kuona jambo hilo limemuumiza sana. Mtume akafanya subira na akasema, kwa kweli Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa alayhi salam. Yeye tena Nabii Musa aliudhiwa na watu wake na maudhi makubwa mengi sana hata kuliko haya watu wangu wanayoniudhi nayo, lakini Musa alifanya subira. Wakala Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, shakauna ila Rasulillah. Khabbab ibn al-Arat anasema kuwa tulileta mashtaki yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi Makuraishi walikuwa wakiwaudhi masahaba. Anasema tukaleta mashtaki yetu kwa Mtume, wa huwa mutawassidu burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, na yeye alikuwa amelichukua kitambaa mashuka lake amelifanya kama vile pilo, amelilalia katika kimvuli cha Kaaba. Tulipoleta mashtaki yetu tukamwambia, ala tantasiru lana, hivi hatulipizi kisasi kwa hawa Makuraishi wanaotunyanyasha? Na wakasema kuwa ala tad'u lana, hivi hutuombee Mtume, mbona wanazidi kutunyanyasha Makuraishi? Mtume akawaambia, kad kana min qablikum yu'khadhu ar-rajulu, kabla yenu ilikuwa mtu anashikwa, fayuhfaru lahu fil ard, anachimbiwa shimo, fayuj'alu fiha, na anaweka ndani ya shimo hilo. Baada ya kuweka hilo, kisha anakuwa ni mwenye kupasuliwa. Lakini hilo lilikuwa halimtoe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakifanya subra. Na kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivyo hivyo nikimalizia mada yetu na kuwashukuru wote waliokuwa wakisikiliza. Ndugu zangu Waislamu, mitume wote walikuwa wanasema kwa nini tusisikilize, kwa nini tusimtii Allah subhanahu wa ta'ala? Na wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala wanasema kuwa wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na tutayasubiria, tutayavumilia yale yote mnayotuudhi nayo. Mtume alikuwa akiwaambia wale watu wanaokuwa akiwaudhi. Vile vile Isa alayhi salam alikuwa akisema laqad qila lakum, mmeambiwa kuwa min qabl zaman, mmeambiwa kuwa inna sinna bisin, mtu akikutoa jino na wewe mtoe la kwake, wal anfa bil anfi, mtu akikutoa pua akikumiza pua na wewe miza ya kwake. Lakini Isa alikuwa akiwaambia watu akisema wa ana aqulu lakum la tukawimu sharra bishar, basi msipambane na shari kwa kuondoa shari, bal man daraba khaddaka al-aymana fahawil ilayhi al-khadda al-aysara, Atakayekupiga chavu lako la kulia mgeuzie la kushoto apige vile vile. Yani neno hili ni kama vile alilisema huyo Nabii Isa alayhi salam kuwafundisha watu wake kuwa na subira. Ndio pale Mtume katika Qur'an anasema kuwa atakayekutoa jino na lako ilitolewa, lakini Mwenyezi Mungu akamalizia mwisho akasema kuwa ukisamehe ndiyo bora kuliko ukifanya subira, ndiyo bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao kwamba watakuwa na subira na kuvumilia maudhi. Jazakumullahu khaira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana na'udhu bika min sharri ma amilna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.